Nakuru ni Kenya ama namna gani? Kwa sababu hiyo, jambo langu la kwanza ni kwa kushukuru kwa kuweka amani na kuwaomba ndugu zangu na dada kwamba hata kama tumeingia sasa wakati huu wa mjadala na kuzungumza kuhusu maisha yetu ya mbeleni, tukae sisi pamoja na mapenzi, tupendane, tukae kwa umoja, tuheshimiane. Tumeamua kama nchi kwamba sisi tutakuwa na demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kuna vyama vingi. Sisi katika United Opposition tuko pamoja na wenzangu wale, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, George Natembeya na wale wote. Tunataka kuhakikisha kwamba tunashikana sisi wote tulete mabadiliko katika jamhuri yetu ya Kenya. Ni wangapi wanakubali kwamba tushirikiane sisi pamoja? Asante. Lakini si mabadiliko tu eti tunataka kutoa uongozi tubadilishe na uongozi mwingine. Tunataka kwanza, sisi Jubilee tulikuwa kwa serikali, tunaelewa haya maneno. Mambo hii ya elimu tulisafisha, hatukuwa na shida ya watoto wetu kuwa nyumbani. Mambo ya usalama, mimi mwenyewe nikiwa waziri wa usalama niliingia hapa Nakuru tukatengeneza haya maneno. Mambo ya afya tulitengeneza, hatukuwa na shida hii imeletwa inaitwa SHA, SHI, SHE, SHA something. Sasa sisi tunataka kuunda serikali kama sisi Jubilee, mnajua tunaelewa serikali. Si mliona tukifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Ni wangapi wamepokea salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Namna hiyo tunataka kuingia serikali tutengeneze nchi yetu. Hiyo ndio sababu tumeingilia hapa na tunashirikiana na wale wenzetu, tutembee kwa hiyo safari ya kuhakikisha kwamba Kenya yetu inaongozwa vyema. Shida ya nchi yetu ni uongozi, sio mwananchi kama nyinyi, sio pesa. Shida ya nchi yetu ni uongozi. Na wananchi, nataka kuhakikishia hivi kabla sijaleta hawa wenzangu wawasalimie. Sisi we are serious about this business. Hatutaki nchi yetu ifanyiwe mchezo vile tunaona mchezo unafanywa hapa. Ama namna gani? Mnataka watu wetu wafanyiwe mchezo hivi? Hapana. Mungu ametubariki, ametupea nchi yetu, tuko na vijana hapa, watu wako tayari kufanya kazi. Hatuwezi kamwe kuacha nchi yetu ipotee kwa ufisadi na uporaji wa mali ya umma na vile hii mambo inaendelea. Sisi tuko tayari kurekebisha hii na kuongoza nchi yetu. Tumekubaliana? Tunawaomba mtuunge mkono, tutembee pamoja, kwa sababu nia yetu ndiyo nia yenu. Shida zetu hazijui mpaka wa kabila, wa jinsia, wa dini ama yoyote. Sisi ni wamoja, ni wananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tusisikize kasumba ya kugawanya sisi kama wananchi, hasa hapa Nakuru, kwa sababu ndiyo picha ya Kenya. Kila mtu ana haki kuwa hapa na tukae hapa, tuweke amani, tuegeze, tufanye investment, tuendelee mbele. Kwa hivyo wananchi, la mwisho mimi nataka kuwaomba tafadhali, nawaomba tafadhali mchukue kura, tuwe tayari kufanya kazi ya muhimu kwa nchi yetu mwaka ujao, na kazi hiyo ya muhimu ni kuleta mabadiliko. Ni wangapi hapa wanakubaliana na mimi kwamba hawa wangwana tubadilishe? Harambee! Harambee! Basi mnajua wakati umeenda, lakini nitawajulisha viongozi wachache, lakini wawili watawasalimia, alafu tuende. Na mnajua mwisho wa mwezi huu 27, 28 tutakuwa hapa sisi wote upinzani, tutakuwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, tutakuwa hapa tena sisi wote kuwasalimia. Na mimi kwanza, kwa sababu Nakuru hii, unajua Nakuru hii watu wengi hawajui kwamba mimi nilianzia maisha yangu hapa, nilikuwa naishi hapa. Hii ndio nyumbani yangu ya pili katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nitaingia hapa tena kwa makanisa, tuombe na nyinyi, tuzungumze, tutembee pamoja, tufanye mpango wa kuleta mabadiliko ya muhimu na ya kuaminika, ili tuwe na serikali tunaweza kuamini. Wananchi, tumekubaliana hivyo? Mumechoka na kudanganywa kila siku? Tutaleta serikali ya kuongoza kwa haki, kwa ukweli, kwa kuheshimu wananchi.
sio kwa kuwadanganya wananchi. Viongozi wote wa chama cha Jubilee wote wako hapa leo, isipokuwa tu kinara wetu, kiongozi wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye tumeleta salamu yake hapa, lakini wengine wote tuko hapa. Manaibu wa party leader wetu, kwanza Mheshimiwa Manje ndio huyu kutoka Kajiado, Secretary General wetu ndio huyu Mheshimiwa Ole Kenta, na huyu nitampea nafasi ya waongeleshe kidogo saa hii. Mheshimiwa Kembi Kitura anasimamia uchaguzi katika Jubilee. Mheshimiwa Kioni ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama. Kule nyuma niko na Mama Beatrice Gambo kutoka Pwani ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kemosi ndio huyo. Kule nyuma ni Engineer Kimori. Tumeandamana na seneta wetu wa Kisii Mheshimiwa Onyonka ndio huyo. Alafu pia hapa tuko na wagombea uchaguzi. Kwanza niko na executive director wetu ambaye ni mtoto wa pande hii Bwana Dan Mwangi. Tuko na Bwana Kairu ambaye anaomba kiti ya gavana hapa kwa chama cha Jubilee. Tuko na wagombea uchaguzi wengine hapa. Mheshimiwa Arama, nataka kukuomba kitu moja. Tukimaliza kuongea, jambo la mwisho, na munikubalie nyinyi wote candidates mko hapa. Tukimaliza kusalimia, nitamuita Mheshimiwa Arama awajulishe wale wako hapa wagombea uchaguzi wawili watatu, muwajue wale tumeandamana. Kwanza ningependa munipe dakika 2, na hawa viongozi mnaona mvua inakuja, kila mtu dakika 1 ya kusalimia. Tuanze kwanza na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka Narok.
Moja imetosha, kana hiyo.
Haya haya, Nakuru hamjambo. Nimeshangaa leo, sijawahi kuona watu wengi kama nyinyi watu wa Nakuru. Mumeamua, si ndio? Mumeamuaje? Mumeamuaje? Rais ni nani? Ni nani rais?
Kuna kijana hapa ameshikwa mara mingi akipigania majenzi.
Asanteni sana. Tumeleteeni rais ambaye ndiye atakuwa wa sita wa Kenya. Tumekuja kusema tunataka tena kuletea wananchi haki yao, haki ya elimu, haki ya afya, haki ya biashara, haki ya kuwa na haki kama mwanadamu.
Ikakaa hapo.
Sisi watu wa Rift Valley mjue kitu moja, tuko hapa kama wenyeji, hatuko hapa kwa makosa, sivyo? Si tuko kitu moja? Tunasema amani, na ile chama ya amani ni nini?
Jubilee.
Ni Jubilee. Kila mtu ambaye anataka kuleta kujaribu kusukuma watu aende nchi nyingine, sio Kenya. Tumekubaliana, tuko kitu moja, tusimame na rais wetu, tusimame na chama yetu, na Mungu awabariki.
In between time, kuna watu wanaingia hapo wamefika, unaweza rudia ajenda moja ama mbili.
Aya, Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Watu wa Nakuru, harambee! Harambee! One term. Hiyo ndio barabara moja kwa moja mpaka asubuhi. Kiongozi tumepatiwa na Uhuru Kenyatta, huyu alituambia walifanya kazi na yeye na ni mtendakazi, hajui kwao, but he can work for this country. Asanteni sana.
Mheshimiwa Onyonka, Senator.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Matiang'i, our dreams are valid.
Ni kijana hapo.
We look for a country where there is peace, where there is justice, where you don't kill young people, where you don't steal their land, where you don't steal their money, and where you give Kenyans an opportunity to live peacefully and do their bullshit. Don't let these Kenyans down, my brother. I know God is going to make you president. May you please be a lovely and wonderful president, Mr. Fred.
Aya, asante. Kwa sababu ya wakati, nataka kiongozi wa vijana Nakuru Bwana Gishere azungumze kwa niaba ya vijana.
Harambee! Harambee! Nataka tuseme one term hadi wale vijana waliuliwa Kioko Kaburi wajue tulisimama nao, si ndio?
I think from there you can
Si ndio?
Ndio? Harambee!
Unaweza pea Kimori hapa anajua vizuri.
Harambee!
Engineer Kimori, on behalf of watu wako wa Kisii.
Asanteni sana. Sisi Gen Z tumeingia chama ya Jubilee na tunasema Matiang'i ndiyo presidential candidate wa Gen Z, si ndio? Na tafadhali President Matiang'i, and we trust you. Tafadhali usituue vile Kasongo alituua. Usituue vile Kasongo alituua. Hapa Nakuru hapa, wakati ya maandamano, Your Excellency, iko kijana amepigwa risasi last year hapa. Kwa hivyo sisi we trust you na tunajua ya kwamba baada ya maandamano ni sisi Gen Z tulisema tutaita Fred Matiang'i, si ndio? Si ni sisi? Kwa hivyo nyinyi wazazi wetu mtusaidie na mtuunge mkono tufanye President Matiang'i aingie State House. Harambee! Matiang'i tuoma! Matiang'i tuoma! Tuoma Ruto tuoma! Tuoma Kasongo tuoma! Mimi naitwa Wainaina Geshere, nagombea kiti ya MP Nakuru Town East Constituency. Harambee!
Haya, Engineer Kemori, dakika moja tumalize. 1 minute please. Saa imeenda kabisa. Haya, Mheshimiwa Arama, sasa nataka uwe tayari uintroduce our candidates.
Harambee! Kwa majina mimi naitwa Engineer Kimori, kijana wa hapa Nakuru. Wengi wananijua mimi ndio niliandikia barua President Trump akaweza kutoa ule Kihika kutoka huko Amerika akaleta yeye hapa. Na huyo Amerika alikuja akafunga mahospitali. Mimi nikiingia ofisini kama gavana wa Nakuru, kitu cha kwanza nitafanya nitafungua hii hospitali ya War Memorial Hospital. Kitu ya pili yenye ningetaka mzee Matiang'i atusaidie, kuna Nakuru Player Theatre imefungwa hapa chini. Kihika ametufungia Player Theatre. Tunataka atufungulie sisi kama vijana tuendelee na art. Mnaamini mambo ya Matiang'i? Harambee!
Haya.
Harambee! Asanteni sana vijana.
Haya, Mheshimiwa Arama, nataka uintroduce hawa, waanzie Mheshimiwa Kairo na wale wengine na Mheshimiwa Mboru, uintroduce hawa wasalimie kila mtu. Kwa mwisho, wananchi tunawashukuru, tutaonana na tutazidi kutembea safari hii pamoja tukienda mbele. Haya, Mheshimiwa Arama.
Ngoja. Ngoja mami, ngoja nitanunua. Kuja hapa kwa gari nyuma. Kuja hapa.
Majina ni Tom Kilubi, incoming MCA Biashara Ward.
Asante.
Aya, ndio hiyo sauti ya Simba wewe. The only Mau Mau in Nakuru. MCA 2027. Sawa sawa. Tujaribu tubadilishe nchi yetu kwa sababu mambo sio mazuri. Ninasema naitwa Isaac Mwangi ama ukipenda Isa.
Harambee! Harambee! Bas, mimi naitwa Wakili Kwach, nasimama kiti cha MP Nakuru East.
Harambee! Hai, watu wa Nakuru East kwani mmechoka? Harambee! Huyu ni Joel Kairo, mnamjua Kairo the Speaker. Salamia mwenzako, mwambie unasalimiwa na Kairo the Fourth. Mwambie Kairo the Fourth anakusalamia. Mimi nasimama tiketi ya governor hapa Nakuru County ndani ya tiketi ya Jubilee. Asante sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Dan Mwangi na Molo tunasema ni one term. Nakuru mnasemaje? Mnasemaje? Molo iko serious.